Lengo la kufanya mafunzo haya ni kuweza kuwajengea uwezo wasimamizi wetu wa chanjo, lakini mafunzo haya ni awamu ya mwisho kwa mafunzo ambayo tumeyafanya katika mikoa mbalimbali, na kwa sasa tutamalizia katika mikoa hii ya kaskazini ili kuweza kuhakikisha kwamba nchi nzima sasa inakuwa wasimamizi mzuri wa huduma za afya, hususan afua ya chanjo, ili kuweza kuboresha utendaji katika nchi yetu. Kwa ujumla, inafurahia mafanikio mbalimbali ambayo serikali imeweza kufanya katika afua ya chanjo, na kwa sasa unapozungumza viwango vya uchanjaji katika nchi yetu zaidi ya asilimia 98, ambayo ni hali ya kuridhisha. Japokuwa pamoja na mafanikio hayo, bado kuna halmashauri chache ambazo zimekuwa na upungufu katika kufikia malengo. Hivyo ni matumaini yetu kwamba kupitia mafunzo haya halmashauri sasa zitaweza kwenda kutekeleza yale ambayo tumekubaliana kikao hiki, ikiwemo kwenda kuhakikisha kwamba usambazaji wa chanjo unafanyika vizuri, lakini pia yale maeneo ambayo yalikuwa yanapata changamoto ya kukamilisha huduma za chanjo zitaweza kukamilishwa. Changamoto kutoa huduma za chanjo ziko za aina nyingi kulingana na maeneo, na mojawapo ya changamoto ni uwepo wa wananchi katika maeneo ya mbali zaidi, hasa katika jamii za wafugaji na wakulima wanaohamahama, na kwamba mara nyingi unakuta inaongeza gharama za utendaji katika maeneo haya, kwa maana inabidi watumishi wa idara za afya waweze kwenda kwenye hayo maeneo na kufikisha huduma za chanjo kuweza kuwachanja watu ambao.
Kwa sababu ya ajira ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Madhumuni ya mafunzo haya ni kutupitisha katika maeneo ambayo tunaweza tukabaini changamoto zinazosababisha watoto kukosa chanjo au watoto kutopata taarifa sahihi za masuala ya chanjo. Kwa tunajifunza namna ya kuweza kubaini changamoto za utunzaji na usafirishaji wa chanjo. Tunaangalia pia uwezo wa watumishi wetu na mafunzo, namna mnavyoweza kukabiliana na changamoto za usafirishaji. Na tunatazama masuala mengine kama namna gani tunaweza tukatumia rasilimali zingine za fedha au rasilimali mbadala kuweza kusaidia masuala ya chanjo. Yapo masuala mengine, namna ya kuwasiliana na jamii kwa maana ya mifumo ya mawasiliano, uhamasishaji kwenye jamii, lakini tunajifunza kwa nafasi yetu kama viongozi, tuna nafasi kiasi gani katika mazoezi ya chanjo, kwa sababu hapa tunazungumzia kuwezesha viongozi, lakini wapo watendaji ambao wanakwenda kwenye jamii na wanatamani vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya utoaji wa chanjo. Ni namna gani tunaweza tukawapanga kwa kulingana na uwezo wao wa kazi na taaluma walizonazo, na namna gani tunaweza tukawajengea uwezo na mafunzo katika maeneo ambayo yanapaswa kuboresha huduma za utoaji wa chanjo. Tunafahamu kwamba ili tuweze kudhibiti milipuko lazima tuhakikishe kwamba vituo vinatoa chanjo siku zote, chanjo zote ambazo kwa sasa tunazo chanjo 14 ambazo zinatolewa kwenye maeneo yote ya kutolea huduma za afya. Lakini pamoja na hiyo tuweze kubaini maeneo ambayo yana changamoto kufikika, tuweze kuwafuata kule kama huduma mkoba, na hizi huduma mkoba zitakuwa katika hali ya kawaida ambayo tunaita routine, na pale ambapo kutokana na mazingira yanajitokeza labda hali ya mvua au mabadiliko ya tabia nchi yanafanya watumishi ama watumishi wetu wasiweze kufika maeneo hayo au wahitaji wa huduma wasiweze kufika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma au maeneo tuliyoainisha, basi lazima tufanye kitu kinachoitwa PIG.
Naitwa Rosalia Rope, ni afisa wa chanjo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Tuko hapa kwenye mafunzo kwa ajili ya viongozi wasimamizi wa huduma za afya yanayohusu mafunzo mazima ya chanjo. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wasimamizi wakiwemo waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa halmashauri, lakini pia na makatibu wa afya, kwa sababu wao ndio viongozi ambao wanaratibu mipango mizima ya bajeti kwenye halmashauri. Kwa hiyo tunawafundisha sasa ili kuwajengea kufahamu kwenye masuala mazima ya chanjo, kwa sababu kama kiongozi lazima ajue kwenye chanjo anatakiwa kusimamia kipi na anatakiwa kuongozaje kama halmashauri yake ili tuweze kufikia malengo ya nchi, hasa hasa kwenye kuwafikia watoto wote wapate huduma za chanjo ipasavyo, lakini pia kuhakikisha vifaa na mahitaji yote ya chanjo yanafika kwenye ngazi zote, kuanzia ngazi ya mkoa, halmashauri, vituo vya kutolea huduma, lakini pia hata jamii ambayo iko kwenye maeneo rasmi na mengine ambayo yasiyo rasmi, kuweka mipango thabiti ya kuweza kuwafikia. Kwa hiyo kama hawatafahamu kiundani umuhimu na wajibu wao kwenye masuala mazima ya chanjo, Itawapa wakati mgumu wao kupanga kwenye bajeti.
Naitwa Dr. Andrew Method, ni mganga mkuu wa mkoa wa Manyara, na kimsingi mafunzo haya yamekuwa muhimu sana kwetu sisi ambao tunasema ni mid-level managers, kwa sababu kama waganga wakuu wa mikoa, lakini pia waganga wakuu wa halmashauri kwa muda mrefu walikuwa hawajawahi kupata mafunzo haya, na ukiangalia kumekuwa na mabadiliko mengi ya kiuongozi katika sekta ya afya kwa upande wa waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya, ambapo wengi mafunzo haya walikuwa hawana. Kwa hiyo kwa kupata mafunzo haya, maana yake moja, tunakwenda kuboresha sana eneo zima la management na upatikanaji na usambazaji wa masuala ya chanjo, lakini pia kufahamu hasa umuhimu wa kuzingatia na kutoa kipaumbele katika kupanga mipango katika mikoa yetu, lakini pia katika ngazi ya halmashauri, kuhakikisha kwamba ile mipango ambayo inatekelezwa kila mwaka ina reflect uhalisia wa upatikanaji wa utoaji wa huduma za chanjo katika jamii yetu yote. Lakini kikubwa kingine, tunapata uelewa mkubwa sana wa kuona ni jinsi gani tunaweza tukaengage jamii katika kuwa na uhitaji wa chanjo, kwa sababu tunajua kuna mambo mengi ambayo yanatoa jamii kuhusu masuala ya chanjo, ambayo kimsingi sisi tunakuwa tukiwa mstari wa mbele katika kuaddress hususan rumors au myth ambazo zimekuwa zikijitokeza. Kwa hiyo kwa kuweza kupata mafunzo haya, maana yake sisi kama viongozi sasa tutaendelea kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa na upatikanaji bora wa chanjo, tuna address changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza katika system nzima ya usambazaji na upatikanaji wa chanjo hapa nchini, lakini kuhakikisha kwamba wananchi na wale wote makundi ambao yanakusudiwa wanapata chanjo kwa wakati kila siku kadri miongozo ambavyo inahitaji.